Shirika la Afya Duniani limebainisha kuwa watu wanaotumia muda mwingi kucheza video games wako kwenye hatari kubwa ya kuugua magonjwa ya akili. Kwa mara ya kwanza utafiti huu wa WHO umebainisha mchezo huo wa video game kuwa sehemu ya uraibu unaowatesa maelfu ya watu. MCL Digital kutokana na utafiti huo imeamua kukutana na wadau pamoja na walengwa wa mchezo huo kutathmini hasa ni upi mtazamo wao na mawazo juu ya hitimisho lilotolewa na Shirika la Afya Duniani. Wanatorokaga shule kuja kucheza game, wewe ndio maana unajua sana wewe.
Hamna.
Kwa nini? Baba nyumbani anachezaga game, mama hawachezi.
Ah.
Hawakugombezi.
Anigombezi.
Hela za kuja kucheza hapo unazitoa wapi sasa?
Hela nakuwaga nazo za shule.
Kwa sababu mtoto kama siku ya shule haturuhusu aje kucheza asubuhi. Mpaka mida kufika saa 8 hivi, saa 10 tunajua saa hizi mida ya watoto wametoka shule ndio wanakuja kucheza.
Hamchezagi kamari nyie, mnaibaga hela nyumbani mnakuja kucheza game?
Hatuchezagi kamari wala hatuibagi hela.
Wala hamui.
Eh.
Mama ashikukataza game usicheze au baba?
Ndio.
Walikwambia na shida gani?
Wengine wanaiba hela, wengine wanakuwa vibaka.
Wanakuwa vibaka.
Eh.
Lakini hujawahi kusikia mtu amepata tatizo la akili kwa kucheza magame sana?
Sijawahi sikia.
Taji muhindi, lakini kwa bahati nzuri nimekutana na mama, nataka niongee naye kidogo. Dada za saizi.
Salama.
Dada, muhindi wako unaonekana. Mahindi haya wapi dada?
Tandale.
Tandale. Hapa hapa Dar es Salaam kuna wakulima wanalima mahindi kweli?
Natoka mikoani.
Ah, okay. Dada pale unaona kama watu wanacheza cheza magame sana, sio? Wewe magame kwako unayonaje watu wanacheza cheza magame?
Mimi kwa binafsi yangu mtoto wangu hawezi kucheza game.
Hutaki kabisa guse game.
Kwa sababu nasikia kuna sifa mbaya.
Kama
watoto wanaiba iba hela. 200 200, si unajua akienda kucheza game sio bure.
Sisi kama watumishi wa afya pia tuna cha kuongeza, labda hii kwa namna moja au nyingine itasaidia katika kuelimisha jamii zetu. Michezo hii ambayo wengi wetu tumekuwa tukiicheza na kuifurahia ina madhara yake. Hii michezo ni kama ilivyo michezo mingine kwa sababu inaleta burudani. Dhana ya michezo inabaki pale pale kwamba michezo ni moja ya chanzo kikubwa cha kuleta burudani.
Nachezaga game kwa kujifurahisha.
Kujifurahisha. Hujawahi kuumwa kichwa kwa kucheza sana game?
Ah.
Mama anakuambiaje nyumbani?
Ananiambia tu nicheze kidogo.
Umecheze kidogo. Anakupaga hela uje kulipia?
Ananipa tu, sio nyingi.
Unaibaga nyingine kuja kuchezea game, sio?
Siibagi.
Lakini sio burudani tu. Hii burudani tunazungumzia katika maisha ya kijamii ya kawaida, lakini tukija kiafya na kibiolojia, michezo ya aina yoyote yenyewe pia ni moja ya vitu muhimu sana katika kwenda kuupa nguvu, naam, au kufanya mfumo wa afya ya akili ufanye kazi kistahimilifu. Kwa namna nyingine basi michezo ni moja ya dawa kubwa sana ya afya ya akili.
Game inachangamsha akili, inafurahisha watoto wakubwa, akili inakuwa sawa.
Kwa hiyo kwa namna yoyote vile, hata ukiwakataza katika PlayStation kama hizi, games zipo katika sehemu mbalimbali, unaweza ukacheza kwenye simu, na sasa hivi watoto wadogo wana knowledge. Mtoto akishika simu tu anaweza akawa anajua, kwa sababu wengine wamesoma, wanajua kwamba unafanya vipi, unaenda wapi Play Store, unaangalia, una download games nini.
Lakini pia kisayansi michezo imethibitika kwamba kwenda kufanya kazi kwenye moja ya vichocheo mwilini ambavyo vyenyewe vinapokea mapokeo ya msongo wa mawazo na hasira. Sasa mtu ambaye anapenda sana michezo, vichocheo hivi mara nyingi vinakuwa havichochewi kwa sababu muda mwingi mfumo wake wa mfumo wa akili unajawa na burudani na furaha. Hii sasa ndiyo faida mojawapo kubwa sana kiafya ya michezo, kwamba kutokana na ile burudani ambayo inapokelewa na mfumo wa fahamu na mfumo wa akili kwa ujumla, yenyewe inaenda kufanya mfumo wa fahamu na mfumo wa akili ufanye kazi kistahimilifu.
Mimi nachukulia kwamba ule ni mchezo upangiwe muda maalum, sio kila siku full time kutoka asubuhi mpaka jioni kwenye game.
Hii ndio faida kubwa ya michezo kiafya, tukiachana na aspect zingine za kijamii na vitu vingine. Ni ukweli ambao usiopingika kwamba pamoja na faida hizi ambazo zenyewe zinaenda kuimarisha mfumo wa afya ya akili, lakini michezo hii pia ina matokeo mengine hasi. Labda kwa lugha ya kigeni niweza nikisema addiction. Naam, ni vile ambavyo sasa kile kitu unakiweka kwenye akili zaidi ya vile ambavyo kinastahili. Sasa tatizo linaanza hapo. Hapa sasa unakuwa tena sio unacheza kwa faida, lakini pia unacheza kwa hasara.
Maana game ile ni kama mpira tu. Kama mpira toka asubuhi unaangalia mpira, una akili yako yote inajitenga kwenye mpira tu.
Kwa hiyo watoto hawana muda wa kusoma, wa kufanya shughuli nyingine, yeye akitoka shule tu kwenye game. Kwa hiyo game ifanyiwe muda maalum kama anataka taifa liendelee vizuri, ule ni mchezo tu.
Kwa wewe huna shida na takwimu hizo na huamini hicho kitu kwamba eti mtu anaweza akapata uchizi kwa kuwaza sana magame?
Uchizi anaupata kwa kuwa full time kwenye game.
Addiction yoyote ile ni mbaya. Ya, na sasa baada ya addiction sasa hapo sasa ndo unapokuja kutengeneza matatizo mengine ya mfumo wa afya ya akili. Shirika la Afya Dunia haikumaanisha kwamba kupenda michezo zaidi au watu wanaocheza michezo kupita kiasi hawa wanaenda kupata ukichaa, labda ukichaa huu ambao wengi wamekuwa kufikiria, labda kuweza kuonekana kabisa kwamba akili sasa imetetereka kiasi cha kuonekana kwamba huyu mtu ana mtindio wa ubongo kwa namna hiyo ambayo wengi wameichukulia. Hapana, hapa wameweza kuonesha ni namna gani sasa michezo hii ikizidi inaenda kuathiri mfumo wa afya ya akili, lakini sio kwa tafsiri ya kichaa kama ambavyo wengi wamekuwa wakiichukulia.
Kwa mfano, wanaocheza game wengi, kwa mujibu wa hiyo tafiti iliyofanyika kwa Shirika la Afya la Ulimwengu WHO, sio ni kwamba watoto hawa kwamba kwanza wajui kwamba ile akili inaruka, na nchi hii mwisho wa siku itazalisha wenda wazimu wengi badala ya kuzalisha wananchi au vijana kwa ajili ya kujenga taifa.
Ile ni burudani, na kitu chochote ambacho kinakupa burudani moja kwa moja kinapokelewa kwenye ubongo. Kikipokelewa kwenye ubongo kinazunguka wakati wote kwenye ubongo na kwenye mfumo wa ubongo na mfumo wa akili. Sasa baadaye kinakuja kutengeneza hii kitu ambacho kinaitwa addiction. Na hapo sasa ndipo matatizo ya mfumo wa akili yanapoanza, kwa sababu unashindwa kuconcentrate kwenye vitu vingine tofauti na hiki. Yaani hata kama ukiwa unafanya vitu vingine, lakini kikubwa unachowaza ni hiki, kwa sababu tayari imeshakuwa addiction.
Kwamba mtoto anaposhinda kuanzia asubuhi mpaka jioni anacheza na anakuwa anachezea game. Kwanza anaathirika macho, pili ndio katika kuharibikiwa macho mpaka na hata uchizi unapoanzia hapo, na uvibaka ndio unapoanzia hapo hapo, kwa sababu hata utaweka hela nyumbani, atachukua hela kwenda kucheza game.
Magame na michezo yote ya video kwa namna moja au nyingine yanawaathiri watu wa rika zote. Ni vile tu ambavyo wewe sasa unawezaje, unatumiaje muda wako mwingi katika kuelekeza akili katika michezo ya. Kwa hiyo yanawaathiri watu wa rika zote, sio watoto, sio vijana, wala sio wazee, na pia yanawaathiri watu wa jinsia zote. Lakini kutokana na tafiti hizi ambazo zimethibitika kabisa na hata sisi pia watumishi wa afya tunaweza tukazithibitisha 100% ni kwamba magemu sana sana zaidi zaidi yanawaathiri watu wa jinsia ya kiume, na kupitia umri sasa hii imeonekana kuwaathiri zaidi watoto wa shule kuanzia umri wa miaka 5 mpaka miaka 20. Hawa ndio waathirika wakubwa sana wa magemu, na hawa sasa ndio wapo kwenye kundi hili ambao sasa wanapocheza michezo hii wanapata moja kwa moja matatizo ya akili.
Leo hii mtoto ukimwambia 5 mara 5 hawezi, lakini ukiambia game, yani akuchezesha migemu, kila aina ya game anacheza.
Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu katika kundi hili kiafya hawa ndio wanaofurahia zaidi burudani hizi ndogo ndogo. Namaanisha watoto wa kiume ambao wenyewe wako kwenye umri wa kuanzia miaka 5 mpaka miaka 20. Hapa asilimia kama 20 hivi imeundwa na watoto wa kike, lakini asilimia 80 yote ya watu wa umri huu inaundwa na watoto wa kiume. Hawa wanaonekana kwamba ndo watu ambao huwa wanafurahia hizi burudani ndogo ndogo kama magemu, kuangalia movie, kuangalia katuni, kuangalia TV na vitu vingine.
Shule ukuta watoto wengi hata shuleni hawafiki kwa ajili ya nini? Game. Anakuambia anaenda shuleni, kumbe anapotoka hapo anaenda kufanya nini? Anapotelea kwenye game. Kwa watoto, yani kwa kuhusu magemu yote kwanza itakuwa afungwe, sababu watoto wanaharibikiwa.
Sasa kama akili yote ukielekeza kwenye burudani hii ya magemu, hapo sasa ndipo addiction inapoanza. Maana yake sasa tayari akili yako wewe imekuwa tegemezi. Na haya ndio matatizo ya akili ambayo yanazungumziwa hapa, kwamba akili sasa imekuwa tegemezi muda wote, yenyewe inaangalia michezo hii.
Nimeongea na pande zote, pande za wanaopenda magame, wazazi na watu wengine wa kawaida ambao hawachezi magame lakini pia sio wazazi, na kila mmoja ameelezea hisia zake kuhusiana na swala hili la kucheza magame. Ni Priva Abiu na nimekuambia hii ni MCL Digital.